Sisi Tanzania tumeieleza FAO kwamba serikali zetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zinao mpango wa kilimo unaolenga Tanzania kuwa ni eneo litakalokuwa linaweza kusambaza chakula, kutosheleza chakula ndani kwanza ya nchi, lakini pia kutoa nje ya nchi kufikia 2030. Na mkakati huu tayari tumeanza, lakini pamoja na jitihada ambazo tumeziweka ndani za kushirikisha vijana na wanawake, kuhakikisha kwamba tunaongeza technology, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatumia mbolea kwenye kilimo, lakini pia kuhakikisha kuwa tunashirikisha wataalam kutoka maeneo mbalimbali hasa private sector. Tumeamua kuungana na FAO hapa na tumezungumza na mkurugenzi mkuu, ameahidi kutuunga mkono kwenye jitihada zetu kuhakikisha kwamba kilimo kinapata msimamo unaotarajiwa na taifa letu. Lakini tunapozungumza kilimo, tunazungumzia pia mifugo, tunazungumzia pia sekta ya maji, tunazungumzia pia sekta ya uvuvi, kwa sababu huwezi kulima, huwezi kuvua, huwezi kufuga bila maji. Kwa hiyo tunaunganisha nguvu kwenye maeneo haya yote ili kuleta matokeo mazuri kwenye sekta hii. Na FAO tulipokuwa nazindua leo, tulikuwa na session ya asubuhi inayozungumzia maji ni uhai, maji ni maisha. Kwa hiyo yote haya tumeyaweka pamoja kwenye mpango wetu na tunaendelea kuwa hapa kuanzia leo na tutakuwa hapa kwa siku 4 tukizungumza, tukikutana na wataalamu mbalimbali, tukikutana na sekta mbalimbali ambazo zitakuja zitaimarisha malengo yetu kwa ajili ya utekelezaji nchini kwetu.
Kikubwa ambacho mimi naweza kueleza kwamba ukipitia kwanza kauli mbiu ya FAO ambayo inasema maji ni uhai, maji ni chakula. Na niseme tu kweli kwamba moja ya kitu ambacho sisi kama Tanzania tunakifanya sasa hivi ni pamoja na kuwekeza katika matumizi ya maji sahihi. Ndio maana ukirudi nchini utakuta kabisa kwamba tunachimba mabwawa pamoja na visima kwa ajili ya kusaidia kilimo cha nchini kwetu. Na kwa sababu mkutano huu mkubwa umesisitiza katika mifumo ya chakula duniani kwa maana ya agrosystems, na lengo la huu mkutano ni kwamba inataka inapofika mwaka 2030 duniani kunakuwa hakuna mtu ambaye anakufa kwa kukosa chakula. Kwa na sisi kama nchi hilo tumelichukua kwa sababu moja ya ajenda yetu, ajenda 1030, kama nchi ni moja, tunataka kilimo kikue kwa 10%, lakini mbili, tunataka kuwa na uhakika wa chakula nchini, lakini tatu, tunataka kuongeza uzalishaji na ule uzalishaji ambao utapelekea kwamba Tanzania tuwe katika moja ya nchi zinazozalisha chakula kingi na kusafirisha nje ya nchi. Lakini vile vile tunataka tuwe wazalishaji wakubwa Afrika na duniani kwa ujumla. Lakini jambo la nne ambalo tutaendelea kujifunza ni matumizi ya teknolojia mpya ambayo ndio yamekuwa makubwa yakionyeshwa hapo sasa hivi, na sisi tumeyachukua hayo na tutakwenda kuyafanyia kazi. Na la mwisho ni wanasema engagement ya vijana, kuwashirikisha vijana katika mifumo ya kilimo duniani kote. Kwa hiyo tunataka vijana washiriki kwa sababu mbalimbali ikiwemo kuongeza ajira, lakini kuongeza uzalishaji wa chakula na usalama wa chakula katika kila nchi, lakini vile vile tunachotaka kuongeza thamani ya chakula kilichopo kwa maana ya adding value ya chakula, value chain ndio kitu kikubwa ambacho tunakwenda kukifanya.